Karibu kuja, upendo wa wengi umepoa, maarifa nayo yameongezeka.
Utakuwa wapi siku hiyo? Bado muda upo, achana na vya dunia. Utakuwa wapi?
Kwa leo kuwa kama leo kwetu tunaita ni siku ya kipekee, maana tuna watoto wa Pwani, ndio hao ambao tuko nao hapo, mnawaona upande wa kushoto. Tuko nao karibia miezi mitatu, tunaenda kufunga mitatu. Walikaa wakachaguliwa kwenye kambi hii ya Nyarugusu upande wa Wakongo na Burundian. Mara ya kwanza tuliwakusanya walikuwa upande pale M1, mara ya pili tukao uwanja wa mpira D1, na mara ya mwisho upande wa Warundi tukawa tumewapata watoto 20 tuliowahitaji, na ndio hao tuko nao leo, tutaenda kuwasikia. Lakini leo pamoja na hiyo ni mtihani kwao, maana walipita shuleni na shule lazima kuwe mtihani. Walivyo 10, walivyo 20 leo watabaki 15 ambao wataendelea na darasa kulingana na alama za majaji. Majaji watakuja watatuambia nani amepasi, nani atakuwa amebaki. Watano leo watabaki na 15 watapasi, nao 15 watakuwa na mtihani mwingine wiki ijayo. Na mwisho kabisa tutakuwa na watoto wale watano wa mwisho watakaosalia baada ya kongamano ya 4. Wale watano watarekodiwa wimbo wao, na bahati mzuri Mungu amesaidia, amejitokeza mtu aliyeko nje na sisi, amesema kwamba atadhamini video yao na itarushwa hewani, mtakuwa mnawafuata watoto wenu, na baada ya hapo tutaenda kuwaacha, maana hatufanyi kanisa, hatuifanyi kanisa, lakini tunaibua vipaji vyao tu na kuvikuza na kumrudisha tena mtoto pale alikotoka, maana sisi sio kanisa. Asante, ngoja tusikie hotuba fupi ya taasisi ya Pwani Faransa. Hii ni Praise and Worship All Nations Generation 1 Talent Search, ndio hii tuko nayo hapa. Tutakwambia moja kwanza, maono yetu ni yapi? Ni kwamba maono yetu ni watu wote kumsogelea Mungu kwa njia ya kumsifu na kumwabudu. Ndo maono ya Pwani, kwamba watu wote tumsogelee Mungu kwa njia moja tu, katika kumsifu na kumwabudu. Lakini vile vile hiyo ilikuwa ni maono yetu, lakini vision yetu tunasema kwamba ni kutangaza nyimbo zenye mahudhui ya kumsifu Mungu. Hiyo ni moja. La pili ni kulea na kuendeleza huduma ya uimbaji kwa waimbaji. Tatu yake inakuja kusema kwamba ni kutoa mafunzo ya kiroho ili kuwafanya waimbaji kuwa imara katika utumishi. Matukio ambayo tutaenda kuyafanya, moja ni kuandaa matamasha za concert na makongamano mbalimbali za waimbaji. Pili ni kuandaa madarasa ya kujifunza neno la Mungu na jinsi gani ya kusifu na kuabudu. Na mwisho kabisa ni kuandaa mijadala. Tutaandaa mijadala kwa watoto, kwa waimbaji, wanafanya mijadala kuhusu neno la Mungu, na hiyo tutaifanya, sio tu kukuza katika kuimba. Na andiko tunamosimamia watu wa Pwani ni Yohana ile 4:23-24. Inasema kwamba muda upo na ndio huu sasa, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika. Unamalizia pale sababu we ni Mkristo. Asante sana. Tuna kitu tunakiita sisi tunaita moto. Moto wetu tunauita ni kufanya nini? Inaitwa Mkiingereza the smell of heaven, harufu ya mbinguni. Hiyo ndio slogan yetu, aiza moto wetu ambao tunao hapo. Ngoja nipite nisome ya Kifaransa na niende kumaliza. Inasema louange et adoration pour toutes les nations, la génération qui cherche des talents. Vision, que toute personne s'approche de Dieu à travers la louange et l'adoration. Et mission pour Pwani, c'est quoi? C'est promulguer les chansons nécessaires et d'adorer le Tout-Puissant Entre autres, vilipender et faire avancer les ministères de l'évangélisation aux chantres. Et autres, donner l'enseignement spirituel aux chantres et équiper ces derniers de la dite carrière pour qu'ils soient forts et capables. Événement. Nous avons deux ou trois événements. Entre autres, nous avons quoi? Organiser les concerts et les auditions au chantre, organiser aussi les classes d'enseignement spirituel et comment louer et adorer les très hauts, celui qui vit. Et en dernier, c'est quoi? C'est organiser les débats au chantre. Il y a un texte fondamental que nous avons, c'est Jean 4, 24, 23 jusqu'à 24. Et ensuite, notre devise, c'est quoi? L'odeur du ciel. Asante. Kwamba mtakapotuletea watoto wale 15 watakaopita leo, kuna kitu kimoja majaji walimu wao wamegundua huku nyuma kwamba waliambiwa watoto wawe smart, lakini wengine walikuja mfano na ndala. Sasa kidogo ndala haikai vizuri. Kwa hiyo kama mzazi wa kiroho ambaye uko hapa na yule wa kimwili, atakapopita mtoto wako katika hao 15 wanaotafutiwa leo, ni kuombe tu kwamba aje amevalia vizuri, maana anakuja mbele za Mungu na kuja kufanya vizuri. Asante, naomba niulinde muda wangu sababu pwani inaenda na muda. Asante.
Unaitwa nani?
Fariji Pacific.
Fariji Pacific. Unasali kanisa gani?
Ezebu New Life.
New Life Ezebu. Una miaka mingapi?
15.
15. Na tano na tatu.
Na tano.
Na tano, asante. Umetuandalia nini?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, Mwana-Kondoo. Yohana alimwona amevikwa mavazi iliyochovya katika damu, na jina lake aliita Neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, Mwana-Kondoo. E Bwana, nakuomba litume neno linibidishe kwa kazi zako. Ewe Bwana, waangalia neno ili neno oh, itimize. Ewe Bwana, waangalia neno.
Tayari, tayari.
Ndio, karibu, karibu.
Asante.
Ndio, unaitwa nani?
Nishaka Deogratias.
Nyinyi Shaka. Unasali kanisa gani?
TAG.
TAG. Una umri gani?
16.
16. Umetuandalia nini?
Natamani ikiwezekana unione leo, unione leo, na sitaki unipite Bwana, unione leo, unione leo. Natamani ikiwezekana unione leo, unione leo.
Sitaki unipite Bwana, unione leo, unione leo. Sitaki unipite Bwana, unione leo, unione leo. Usinipite, usinipite, unapobariki wengine nami nibariki. Usinipite, usinipite, unapobariki wengine nami nibariki.
Tayari, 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 muda umetosha.
Ndio, usiondoke.
Asante sana.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, ni mwaminifu Bwana. Kila siku, oh, ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Huyo alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana kondoo. Huyo alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana kondoo.
Tayari.
Everina Pendeza.
Everina Pendeza. Unasali kanisa gani?
Naivera
Naivera D1. Umetuandalia nini?
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hakika neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana-kondoo.
Yesu Kristo yu karibu kuja, upendo wa wengi umepoa, maarifa nayo yameongezeka.